Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali hii ya awamu ya 8 imeleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi na Zanzibar iliyojaa viongozi wenye maadili na utawala bora. Tumeanza kuiona pia sisi wana CCM wa jimbo la Bububu, hasa tawi la CCM Kijichi, tuna imani na tunamuunga mkono Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Uteuzi wa viongozi wote walioteuliwa tunaamini wanaendana na kasi ya awamu ya 8 na utekelezaji wa ilani na usimamizi wa taasisi zao, na uimara wao tunauona. Hata kwako Mheshimiwa mgeni rasmi tunakukubali, unasimamia vyema mkoa wako. Kazi hii ya serikali ya awamu ya 8 inaisafishia njia ya CCM kwenye uchaguzi mkuu wa 2025. Tunaamini tutapita bila wasiwasi kuliko uchaguzi mkuu wa 2020. Tuliwapiga mapema na ndio maana inapendeza zaidi. Tunaomba utupelekee pongezi zetu, lakini pia tunaungana mkono juhudi za serikali yetu kupambana na udhalilishaji kwa wanawake na watoto.
Hongereni sana, niwapongeze sana viongozi kwa ahadi hizo. Na mimi naomba nitoe ahadi ya kulichangia tawi hili na ahadi mbili. Ahadi ya kwanza, nimekuja hapa kwa niaba, kama nilivyowaambia niko njiani, kwa hiyo kuna mwenye alionileta hapa, kuna ahadi yake amenipa nimtolee. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja anasema na yeye atawachangia 500,000.
CCM oye! Nani kama Mheshimiwa Ayubu?
Kwa wilaya nitawachangia 300,000.
CCM oye! Mkuu wa wilaya safi!
Ningetamani sana jamani, harambee hii iendelee, mtaiendeleza na naamini hivyo, na baadaye utanipa na mwenezi. Sawa. Basi baada ya kuendesha zoezi hilo, zoezi hili ni endelevu. Wananchi nyote tunapaswa kushiriki. Matawi haya ya kisasa yanajengwa kwa nguvu zetu, kujitolea kwa hali na mali. Kwa hiyo nategemea sote ushiriki wetu. Baada ya hayo, nawashukuru sana CCM oye!
Naitwa Fatma Rashid Juma, ni diwani wa wadi ya Chukwani, natokea Magharibi B. Kiukweli sisi leo tumekuja kuunga harambee ya kuunga wenzetu mkono wapi Magharibi A, kwa sababu tayari tumealikwa na sisi ni tuko pamoja, lazima tushirikiane tuweze kujenga chama kwa pamoja. Mashirikiano, hata mgeni rasmi alipokuwa anazungumza amelizungumza sana ni mashirikiano. Mashirikiano ndo kama haya, harambee imeenda vizuri na sisi tumejitolea na bado tunataka tushirikiane kuwekeza chama chetu mbele. Kwa kweli na shauri viongozi wenzangu tujenge mashirikiano. Tunapowasikia tulimedundwa basi kwa ajili yetu na sisi tufike ili kuungana mkono tuhakikishe chama chetu kinasonga mbele. Na pia tuna furaha katika kuadhimisha chama chetu kwenye miaka 44. Kwa hiyo tumesherehekesha na tumefurahika na bado tunakidumisha chama kizidi kusonga mbele.
Kwa jina naitwa Juma William Msungwa, diwani wa wadi ya Dole, lakini pia ni katibu wa madiwani wa mkoa. Kwanza niseme mimi kuwa kitu kikubwa ambacho kimesukuma kuja na mfumo huu, kwanza tunajua kabisa kwamba chama chetu kinatimiza miaka 44 toka kuzaliwa kwake, lakini bado kuna hali si nzuri sana katika mazingira yetu. Ukiangalia matawi mbalimbali, uwezo wa kumaliziwa na kuanzishwa kujengwa haupo, hali ngumu. Kwa hiyo tumeona tukitumia mfumo huu hapa wa kuwa tunaendesha harambee, kwa sababu wapo watu ambao wana nia thabiti kabisa ya kuweza kukichangia chama chao, lakini sasa si viongozi wengine hawawezi kufika sehemu ya mbali kwenda kuchangia. Tumeona tukija na mfumo huu hapa katika mazingira haya husika, tunaweza tukaona namna gani wenzetu na wapenda maendeleo, wakereketo, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wao wanachangia. Na ndio kama leo hii hapa, mwandishi wa habari, umeona watu walipohamasika, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wanachama tu na watu wengine wapendwa na wao wamechangia kiasi kama hiki hapa.
Kwa jina naitwa Chumshwar Machano, mstahiki meya Baraza la Manispaa Magharibi A.
Tumekuja hapa kuungana na diwani mwenzetu ambaye ni katibu wetu wa madiwani wa mkoa Mheshimiwa Sungwa kwa ajili ya kufanya harambee kwa tawi lake la Kijichi. Tunampongeza sana kwa uamuzi ambao kaufanya, na inabidi sisi madiwani tunatakiwa tuige mfano wake kwa ajili ya kujenga Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinajengwa na wanachama wenyewe wa Chama cha Mapinduzi, hasa sisi viongozi. Nikiwa mstahiki meya Baraza la Manispaa, mbali na kuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mstahiki meya. Kwa hiyo wajibu wangu ni kusimamia maendeleo ambayo ya manispaa, lakini pia kuleta maendeleo katika mashule, hospitali, tukikatia kipindi hichi ni cha ugatuzi. Hivyo basi nikiwa mstahiki meya, mbali na kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini kuna mambo mengine ya kiserikali yanatuhusu sisi kuyasimamia na kuhakikisha yanaenda mbele, hasa kwa serikali hii ya awamu ya 8 kwamba kila kitu kinaenda kwa spidi zaidi. Na sisi kama madiwani basi tutaungana na rais wetu kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda kwa spidi na kuleta maendeleo katika maeneo yetu yote.